Manze jo, mnakumbuka haka kadem kenye kanaitwa Elizabeth Ngina kenye kaliuliwa, alafu mwili ukapatikana kama hauna kichwa na vidole sita. Manze, after DCI wamefanya investigation, wanasema wametafuta lakini hawaoni hiyo kichwa mahali ilienda. So wanasema ni kama hawatapata hiyo mwili na pia ni kama hawatapata hizo vidole. So hapa wanasema update. The body of 21-year-old Elizabeth Ngina Mulwa will be laid to rest without a head and six fingers, which remain missing after a brutal killing. Elizabeth, a college student in Thika, was found with a head cut off from her body, and despite ongoing investigation, the missing body parts have not been recovered. The missing, sorry. She will be buried on July 11th, 2026 at Chani Ngonyomo Village in Machakos County. Yeah. So guys, ndio huyo. Na I can see Kenyans reacting on this. Kama huyu anasema, Gilbert anasema, "I'm not here to judge. However, ladies, in this life, have your own principles. There are so many unnecessary deaths that we can avoid. Once men know that you are not easy going girl, they will respect you. They will never joke with you again. If you want to fall into any relationship, fall in it knowing that you are planning to marry. One thing I can guarantee you is for free is that no man can easily give you money unless he is your brother or father. These deaths can be stopped." Sisi Wakamba kuna msemo ukweli, kuna msema ukweli inaitwa Kidhitu. Wanawake mtaacha umalaya, sio kwa ubaya, but wangefaa watafute wazee wafanye ile kitu. If you are judging and you are sure you don't know the inner parts of this, may God forgive you, 'cause this can't be done by normal person. Hii ilituuma sana, lakini Mungu aliumba na Mungu alichukua. Ulalamike uongee mbaya, Mungu alifanya kazi yake kwa njia aliyokuwa amepanga through breaking. Enda salama, Elizabeth. Hii Thika iko na mambo. Another student was killed the same week, unyama huo huo tu. Yaani inauma sana na Mungu tu atujalie. Ehe, isifanye ukuwe mtumwa. Kenya gani hii imejaa unyama? How can somebody end someone's daughter life? Kwa nini? So siku ya mazishi no viewing of body. Hii maisha ya Kasongo, uchumi imepanda saa hii, ukikula pesa ya mwanaume hata kama ni 10 bob, 10K, chunga sana asiwahi kupata na makosa ingine. My friend, utakufa vibaya wewe. Uzuri boyfriend wangu tulikutana wakati wa Uhuru Kenyatta, huyo ako sawa, sio kama hawa wa Kasongo. Kasongo hawacheki na hawachezi kabisa. Why only ladies wanauliwa hivi? Kwani boys hawananga makosa? Small girl with big sijui mawhat. Eish, ni mbaya. The game is brutal but still fair. Sasa hizi vidole sita na vichwa zilipelekwa wapi gaki? Na sasa body viewing watu watakuwa wanaenda kuona nini surely kama hakuna kichwa? Aki, where is humanity? Aki, Mungu ni kama alituacha tufanye venye tunataka. As a young girl at her age, I will not judge her, but it's low-key teaching me. Na Ruto amenyamaza tu watu wakimalizana. Saa kwani Wakamba hamna ile mambo, si mnaweza shika the culprit apeane hiyo kichwa? Hai, mumenifail hapo hata kama. Sorry to the family and more comfort. May the Lord continue strengthening during process and after, 'cause it's so painful to the family to endure. Ni mbaya, God have mercy on Gen Z. Uzuri kuna nyuki mahali inagojea. Utu umeenda wapi kwa binadamu jamani? Kupenda za ovyo, aki woye, hata kama ni nini, not this extent. Huyu ni mtoi wa mtu aki. God have mercy for this country. Crime is on another level.
Woi, si watu wako heartless. No viewing of body. Wanganga wafanye ile kitu kichwa ipatikane na mwenye kufanya hivyo pia apatikane. I'm just heartbroken. This one, it has never happened. God please intervene. Wa ati uzikwe bila kichwa aki. Vile ni mali mwecheche. Mtaka yote ukosa yote. Wafanye kidhitu for now. Ushirikina hii sasa. The culprit will not live more than a year. So the court order they can go ahead with the burial. Ladies, style up. My bestie, my love, my high school sister, sorry sis, rest easy forever princess. Rest in eternal peace, Liz. Hai, na hii urembo yote. Madam, mkae na maboyfriend mmoja. Mwenye alifanya hii kitendo, may you never have peace. Imagine doing that mtoto wa mtu. Huyo mwanaume hajashikwa kwani aseme kule ziko. Wasichana mjichunge sana, si kila mwanaume anakufurahisha ako na utu. Ukiona mwanamume akifanyiwa hivi, ukiona mwanamke akifanyiwa hivi, lazima kuna betrayal ya umalaya. Kuna mmoja alifanya betrayal mahali, atapatikana bila hata wanawake. Always be very cautious when deciding kupiga umalaya. Some men don't forgive and that becomes the end of it. And he won't let you know immediately. He will wait akuchinje kama kuku. A very satisfying revenge. We, Mungu tunakuhitaji tena sana. Shuka Baba usimame na wanaona. Hii life haki Mungu tusaidie, sisi hatuna uwezo. Na student wa college mwache tamaa ya pesa, juu mtaisha nyote juu ya umalaya. Wewe unaona pesa but yeye aoni pesa. So mchunge the people you met. Kwani Wakamba juju ziliishanga nguvu washike wenye walifanya huo unyama? Seriously, where did they take the head and the missing part? Hii nayo utapata ni mapenzi yamempeleka mbinguni kwa haraka. Manze kama hutaki kitu, kitu sema kwa mapema kabla haijaenda mbali. But pole, rest in peace. Tukutane huko mbinguni, but watu manze hawana huruma. Siku hizi, and what a man can do, a woman can do it better. Hii term iliharibika, kila kitu huwa na inawaumiza wanawake wengi sana. Our girls should be very careful when it comes to matters of love because we are living in a wicked world full of ritualist satanic. Ile mambo inakuanga hako ka kijiji kanaitwa Thika na kengine kanaitwa Roysambu. Anyway, rest in peace girl until we meet again. God is the only judge. Yaani mtu asomeshe mtoto wake afu auliwe kama mnyama. Hii sio wenye walifanya hiki kitendo wataishi pamoja na familia yao. Baby girl, exam za Julai ulibook ndio umalizie masomo lakini no more go well aki. Kithito cha ngumbe kana maiyo yewa vakaondoka. Eh? Ngunyumu ni wapi? Nataka kuattend hiyo mazishi. Wasichana mwache umalaya. So painful but umalaya mtaacha. Watu wa Thika mmeamua kumaliza Wakamba wenzangu mbona? So painful but Mungu atasimama. Kithito itaamua. Ni mbaya. Love affair haki haina huruma. You see here many women talk more 'cause it's a woman who got killed. Just before I read this, I just saw a post where a man was also killed in a woman's house, but women are saying he got what he deserved. What was he doing in woman's house? You tell me, which brain are we using to think with? Look guys, on no account one is to kill another. Oh yes, they cheated. We, na hiyo ni refu siwezi isoma. Kithito is the best option to do. How comes mtoto mwenye alikuwa aokoe familia yao, then a evil satan of a human being ataamua? It's painful.
Atamuua. It's painful but family take heart. Otherwise, dearest in peace. So sad, poleni sana. Indi mwanye andu nimatuikie nyamu. Pole to the family of Mzee Ndudu, God will give answers. Hata kama ni mapenzi, mbona wafanyie hivyo? Mwenye alifanya hivyo si angeenda pia afanyie hivyo sister yake ama wazazi wake? Mbona wafanye hivyo kwa watoto wa wenyewe? This is inhuman. Pole to the family and mwenye alifanya hivyo haki walai auliwe tu. Wasichana wanauliwa so far, wengi ni Wakamba. What's happening? This is so sad. Kwani nini anaonekana akiwa mzee kuliko 21 years? These quick riches have some consequences. If you love quick money, your death will surprise the community. Watu waache tamaa and be contented with what they have. Umalaya na kupenda pesa ndio inawamaliza warembo. So sad, my condolences to the family. Walijuaje ni yeye bila kichwa? DNA. A good lesson to women who pretend to be in love. Rest in peace, God will do the judgment. Mambo ya cheating ni mbaya. Mapenzi ya uongo na madharau, haki mbele ya Mungu hii si poa. Saa mtu anakiri mali safi kaa hii kwa nini? It's well with my soul wherever the head is and the body. Both returning to the soil where we come from. I hope killers now in peace since they achieved their objectives. Tupendane jameni, upendo wa Kristo vile alipenda kanisa. Ni kama ritualist ni mingi kwa hii Kenya. Acheni haraka kwanza, wiki ingine labda kichwa na vidole zitapatikana. Mungu amelaani mauaji na pole sana kwa familia waliohusika. Sorry guys, very unfortunate but God will fight for you. Sasa walipeleka kichwa wapi? Mungu akusamehe, kifo ni kifo. Na si kila mtu akule jasho lake jamani. Where is the head? Is there any suspect who has already been arrested? This is so bad. Huyo hata wai wasamehe, wataishi kuteseka juu ya hiyo kichwa. Do you know the pain men go through in mujengo alafu ukule fare? Wacha tu aende, rest in peace. Kwani watu wa nyuki walienda wapi? Mko na powers na hamtumii. The head is not present and the fingers are not present. I like you guys to give the reason that can convince me that this is the real person you want to. Poleni sana, wacha Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Will the family ever have closure to all that pain? Pole kwa jamii ya huyo mrembo. Huyu alikula fare. Aki wasichana, simuache wanaume msome haki, but poleni sana, rest in peace. Kidhitu loading. Mbona binadamu tumekuwa wanyama kiasi hiki? Mbona uwe binadamu mwenzako hata kama ana makosa gani? Aliyefanya hiki kitendo na mfuate haraka iwezekanavyo. Labda mtu akule pesa ya mtu ya betting. God have mercy on your people, especially this young generation. So hakuna body viewing. Nikitaka kutype narudi tena kwa picha kuangalia kama kichwa bado iko, but wanaume so bad. But si Wakamba, hope one day mwenye alienda na kichwa yake na vidole soon atajitokeza. Mkiambiwa mkae polepole hamsikii. Pesa ya mwanaume is a no go zone. Rest in peace Champe. Shine on your way. We fall in love with wrong people. The power of money, I better die poor than chasing what doesn't belong to me. Rest in peace, Angel. Wanawake muache tamaa ama mtaisha. Tamaa ya kutaka pesa na soft life, mshahara yake ndio hii madem, mkikatazwa muache tamaa msikii. Hii ndio dawa yenu. Kula fea enda kaburi, mambo ni mawili. So zile stori za nyuki na kula nyasi huwa utapeli. Pesa ya wababa huku nje inafanya udharau huyo comrade mwenzako. Mademu wa shule hawa majamaa wanafanya kazi, avoid them kama unajua unamchezea akili.
Kenyans girls never learn. Maisha ni yao. Please parents, I beg you, nimekaa hii Thika 20 years and above. Please, please, ukileta mtoto wako hii Thika, please, muongeleshe ajue kitu imemleta please. Hii Thika sio mzuri hata. Jaribu kufikiria meaning ya Thika please. Pole sana Kelly Tukaito. Umalaya inawamaliza na tamaa. Jamani, hii tribe God's chosen, tulikosea wapi au nani? People take advantage of our hospitality. Let's wake up. Umalaya wa Kamba itawamaliza. Mademu wache kukula pesa ya wanaume na mnawatusi. Wanawake please, umalaya ni mbaya. Leo naunga Wakamba wafanye ile jambo kwa killers juu ni uchungu sana. So sad, choosing a partner requires brain. Someone somewhere is happy after rejection. Riswa. Wasichana acheni hii umalaya mingi. Learn to stick to one man. Sasa unataka kula pesa ya Kinuthia, unataka ya Musyoka, unataka ya Wafula. Si wanaume watawamaliza na hii tamaa yenu. What if after kupumzishwa the missing part zipatikane? Hapo nayo kutaenda aje jamani? We ni mbaya guys. Whoever did this killing of somebody's daughter, God is still in throne and watching you. You will never have peace. This is my prayer to your rest of your peace. Rest in peace, Eliza. Pole sana kwa familia. Hii kunirombosea na kurombosea mwingine inaleta shida tupu. Stay single, be happy. Women should just avoid men at all cost. Shida ni umalaya na pesa. Si hii tungeshughulikia kinyumbani. Alikula pesa bila kulipa. Lakini si pia niliona mtu aliitwa ati boyfriend mbaba wa 40 to 50s. Anataka pesa za haraka bila kujituma. Saa hii dunia imechange. Mbaba anakukatia, unakubali na hujui ya commission gani. Pole sana kwa familia na marafiki. May she rest in peace. Ukweli tu Kenya imefungua mipaka kila nje, wengine kama Nigeria na Watanzania hufanya rituals kwa hizi mashetani zao. Haki, mbona wanaume wanamaliza wanawake? If it's not working, just leave and move on. Taking the head anyway meant what after doing this evil? It's so astonishing that parents sacrifice all what they have for someone to learn, but instead anasa za dunia shuleni. I'm not supporting this kind of brutality, but please ladies, do one thing at a time. Stop greedy for luxury life. Work hard. Hakuna mwanaume atakayekupa utakacho bure. You have to pay. Kila siku mwanamke ameuliwa, why not men? Family, take heart. God our fighter, tetea huyu msichana huyu, do revenge. Wanaume mpunguze kuomba namba, sio kila kitu unaona unafaa kulamba, zingine zitafanya uishi kwa majuto miaka na mikaka. Mimi huwa nahurumia wanawake sana, lakini walinifikisha to a level that hata sahii nipate mwanamke akilia kando ya njia siwezi nikamsaidia hata kidogo. Heri nikasaidia mwanaume mwenzangu mwenye simjui, ndiye anaweza nisaidia kesho, ama naenda kusaidia chokora kuliko kusaidia mwanamke. Aha. Mtu anakula pesa ya mwanaume alafu baadaye anauliwa. And that's the way to go. Wajinga ndio waliwao. Kazi yenu ni kusema pesa ya wanaume ni tamu kuliko ya mama, mutauliwa nyote basi. Mwanaume anang'ang'ana kutafuta pesa, wewe unakuja kucheza na hisia zake. Wewe ukikula hizo unadhani alifanya kuokota? Ni kama ni kuokota, si muende muokote zenu na mkule hizo kwa amani kuliko kutegemea pesa za mwanaume. Chenye nasema ni kama una shughuli na mwanaume, wasichana na yeye na hata pia pesa zake, bora mtafariki nyote juu ya tamaa. Washenzi sana. Hey. So guys, allow me to end this video here. And what do you think? Eh? What do you think? Azikwe hivyo ama watafute tafute kichwa na vidole?